Your Excellency, Madam Samia Suluhu Hassan,
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan,
President of the Republic of Tanzania,
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
the First Gentleman and all Tanzanian government officials and citizens present here and all over the world.
wakuu wa nchi na serikali wote mliopo mahala hapa,
Your Excellencies, fellow heads of state and government here present,
wakuu wa nchi na serikali wote mlioko mahala hapa,
Your Excellencies, former heads of state and government here present,
wakuu wa nchi na serikali wote mliopo hapa,
Madam Janet Magufuli, former First Lady of Tanzania and surviving widow of late President John Pombe Joseph Magufuli,
Mama Janet Magufuli, mke wa hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli,
together with all members of the bereaved family,
pamoja na wanafamilia wote,
ladies and gentlemen,
mabibi na mabwana,
pole sana.
poleni sana.
166 days ago, President John Pombe Magufuli and I had dinner together at the state residence in Dar es Salaam.
Siku za hapo nyuma, mimi pamoja na Rais Magufuli tulikutana Ikulu hapo Dar es Salaam,
But I did not know that it would be our last supper.
lakini sikujua kama ingelikuwa ndio mara yetu ya mwisho kukutana.
The following day, he saw me off the apron of Julius Nyerere International Airport.
Siku iliyofuata alinisindikiza mpaka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere wa kimataifa,
But I did not know that it would be our last goodbye.
lakini sikujua kama ndio ingelikuwa mara yetu ya mwisho kuonana.
Today, I join you all in a state of shock and grief,
Leo ninaungana nanyi katika hali ya majonzi na huzuni,
representing not just myself, but all the peoples of Malawi,
nikiwawakilisha watu wote wa Malawi.
at the passing of one of Africa's finest sons, because none of us saw it coming. This ability to let no one see his next move coming, which we find unsettling in death, is also what we find inspiring in life. When they said laziness and sloth in public service cannot be cured, they did not see Magufuli coming.
Alikuwa akipambana na uvivu. Pale palipoonekana dalili zozote za uvivu, ungemwona Magufuli akiingilia kati.
When they said the cartels of corruption strangling Africa's governments cannot be defeated, they did not see Magufuli coming. When they said African states cannot become middle-income economies within a single presidential term, they didn't see Magufuli coming.
Na watu walivyokuwa wakisema Afrika haiwezi kufikia uchumi wa kati, wakashuhudia kwamba ndani ya kipindi cha miaka 5 tu nchi inafikia uchumi wa kati.
When they said infrastructural projects in Africa cannot be completed on time and on budget,
Na waliposema kwamba miradi mikubwa ya miundo mbinu haiwezi kukamilishwa kwa wakati na kwa bajeti mwafaka,
they did not see Magufuli coming.
hawakumuona Magufuli kwamba anaweza kulifanya hilo.
When they said the only way to pursue our development
Na waliposema njia pekee ya kufikia maendeleo yetu
is to follow failed prescriptions of foreign financial institutions
kwamba ni lazima tufuate maelekezo ya taasisi za kimataifa ambayo maelekezo yenyewe yameshindwa,
that have left Africa more impoverished and in debt than they found it,
Na maelekezo hayo ambayo tumekuwa tukipokea kutoka taasisi za kifedha za kimataifa yameacha Afrika ikiwa imeumizwa na madeni mazito na ikiwa maskini zaidi.
They did not see Magufuli coming.
Hawakujua kwamba Magufuli atakuja.
To us, who had the privilege of knowing the unpredictable Magufuli,
Na kwetu sisi ambao tulipata fursa ya kumwona huyu Rais Magufuli ambaye hakuweza kutabirika,
the example of his life of service shall never be a launching, shall ever forever be a launching pad of our own.
mfano na maisha yake ya utumishi wa mfano itabaki kwenye kumbukumbu yetu.
To us who have the honor of going through this world as Africans,
Na sisi ambao tumekuwa na heshima ya kuishi hapa ulimwenguni kama Waafrika,
Magufuli's love of country shall forever be a light on that pilgrimage.
mapenzi ya Rais Magufuli kwa nchi yake itakuwa ndiyo mwanga katika safari yetu kama Waafrika.
To us who have been entrusted with governing the nations of our beautiful and rich continent,
Nasi tuliopewa bahati ya kupewa dhamana ya kuendesha mataifa yetu katika bara hili tajiri,
Magufuli's leadership shall forever move us out of complacency.
na uongozi wa Magufuli na mfano wake utaendelea kutuweka na kutuondolea uzembe.
It is right for us to hold him in this regard.
Ni vyema kwetu kumchukulia Mheshimiwa Magufuli katika mwelekeo huu.
John Pombe Joseph Magufuli was not just an icon.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli hakuwa tu nyota,
He was a hero.
alikuwa ni shujaa,
May his name be preserved in every capital of Africa
na jina lake sasa lihifadhiwe katika makabati yote ya Afrika
as a symbol of the kind of resolve that will create the Africa we want.
kama alama ya uamuzi thabiti utakaopelekea kuipata Afrika tunayohitaji.
May his work be venerated in every village as an example of worthy of our imitation.
Na maneno yake sasa yafuatwe katika kila eneo, katika vijiji vyetu, tufuate mfano wake,
And may his soul rest in eternal peace
na roho yake ipumzike kwa amani.
as he meets with his God,
Na atakapokwenda mbele za Mungu,
with whom we hope to one day see Magufuli coming.
nasi siku moja tutaweza kumuona Magufuli.
Madam President, we will stand with you.
Mheshimiwa Rais, tutasimama pamoja na wewe.
Tanzanians, Malawians will stand with you.
Watanzania na watu wa Malawi watakuunga mkono.
My friend, kwaheri ndugu yangu.
Rafiki yangu, kwa heri ndugu yangu.
My deepest condolences to you all.
Natoa pole zangu za dhati kabisa kwenu.